Waefeso 4:31 na 32. In fact inaenda mpaka Waefeso 5:1 na 2. Kwenye Wakolosai the same, Wakolosai 3:13 na 14. Anasema mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake amsamehe kama Kristo alivyomsamehe. Kwa huwezi utakiwa kumfundisha mwamini msamaha ambao ni self-centered. Msamaha unatakiwa kwa nani? Christ centered. Kama Mungu alivyonitendea mimi ndivyo ninavyowatendea wengine. Sababu the best place to learn love is God's action in Christ. He died for you. He considered you. He was thinking of you. Sasa unaweza kukuta Mkristo anatoa sadaka ukafikiri anampenda Mungu. Mimi am a pastor. I preached all kind of congregations. Nimewahubiria waamini, nimewahubiria wasioamini. Katika mazingira yote hayo, I can show you ya kwamba Wakristo wengi sio watoaji. Na ndio maana wachungaji ni wajanja sana. Can I give you a secret? Ni wajanja sana. Ndio maana kwenye wanajua ili mtoe, kwa sababu nyinyi hamja ni selfish. Anahakikisha anaweka kitu, anatumia carrot and stick model. Either akwambie something bad will happen if you don't give, au anakwambia if you give you get something. Kwa hiyo tunajua mkutano unahitaji hela nyingi na nyie ni wachoyo na hamjafunzwa pendo la Mungu, kwa hiyo hamjakuwa. You are not generous. So kwa sababu you are not generous, I'll push you to give. Sababu even non-generous people can give. Unajua hiyo? Lakini they give with profit mentality. What do I get out of it? Iko sawa? Napata nini nikitoa? That what we do, what we used to do, I don't do it anymore. Nilikuta wanafanya na mimi nikafanya. Kila ukifanya mkutano wa Injili, you make sure mwishoni unawaambia waje na bahasha.
Eh, eh.
It's so true, eh? Yeah. Alafu mwishoni unawaambia waambatanishe na maombi. Kwa hiyo I weigh, nataka mtoto wangu afaulu ambaye ananitesa. Nataka Mungu ahusike. Sasa ili umwachie Mungu, unachukua 100,000 unaweka kwenye, unaandika maombi yako, mtoto wangu afaulu, then you put money. It's easy to put money kwenye ile bahasha. Lakini ndugu yangu, tutoe tu sadaka ya upendo kwa sababu ya mhubiri. Wewe niwaulize, mnatoaga shilingi ngapi? Ikiwa mnatoa bila sababu, ambayo sababu ya binafsi.
Bila yaani unatoa genuine.
Ngoja kwanza. Ambayo genuinely you are not giving to get. You are not doing transaction, you are not investing.
Ni kweli kweli. Ni kweli kweli.
Situambie kiuongo uongo. Kivi ambacho okay. Kuna namna mahali fulani tume practice giving. Okay. Kabla hujaijua kweli, how was your giving? Okay, ukiambiwa ambatanisha na maombi yako, how much do you give?
No.
Okay. Ukiambiwa tu Jumapili kikapu kinapita, how much do you put there?
Yes.
1,000. Sunday mama. 5,000 wengine, 1,000 mwingine, 500 nyingine. Okay. Na ndo nini? We are not matured Christian. And we are not given a food that matures. So wachungaji kuwalea mkue, mwanze kutoa kwa kupenda kiasi kikubwa. Ni ngumu, ni kazi, ni biashara, ni fundisho, ni kila siku kuwaeleza wakue katika Kristo, kuwapa chakula sahihi, sio matisho. Mpaka mioyo yao iyeyuke, wawe tayari kama kanisa la kwanza, watoe mpaka mashamba yao kwa kupenda bila kutishiwa. Iko sawa? Lakini because they don't want to take that burden and they don't know what they require, they use either carrot or stick. Nakumbuka mfano? Nimesoma kwenye HR, Human Resource Management, carrot or stick. Carrot maana yake nini? Unaweka kitu kizuri mbele ili punda afuate, au unaweka fimbo nyuma ili asipoenda apigwe. Kwa nikwambia usipotoa zaka, inakwambia alaye angalii, atachukua hiyo fungu la kumi, anaweza akaingia kwenye maisha yako. Mungu atajua namna ya kutoa, atachukua kupitia alaye. Alaye hatumjui ni nani, anaweza akaja kwenye mazingira akampa mtoto wako ugonjwa. Mungu lazima achukue sehemu yake ya kumi. Unatoa haraka. Lakini wengine wamemaster, hawataki ufeel bad, wanaenda kwenye benefit. Mungu, panda mbegu. Ukipanda hii mbegu, Mungu atakuonekania kwenye biashara yako. Iweke kama mbegu, alafu muamini Mungu for $1 million seed.
Chukua kabisa, zidisha mara 100, unataka Mungu akupe nini? Kwa kama unataka milioni 6, gawanya kwa 100, toa 60,000. Haleluya. Mbona hamtoi sasa? So like that you see the promises. Kwa hiyo either uweke mbele promises au uweke nini? Hofu. So you manipulate both ways. Ndio maana nasema hivi, matendo. Mtu asipobadilishwa na neno la Mungu akaanza ku walk in love purely, hawezi kuwa na matendo mema. Hata yale mema unayoyaona, they have a wrong motive. Na kwa Mungu, mbali na kwamba mkono wako ni mzuri kutoa, lakini kama moyo wako ni mbovu, utoaji wako unakuwa matendo mafu. Kwa matendo mafu sio matendo mabaya. Matendo mafu yanaweza yakawa matendo mazuri yanayofanyika out of Christ context and consciousness, si ndio? Eh? Kwa sio kila mkono unatoa unapenda. Kwa hiyo tunasema hivi, sio kila penye, asema sio kila penye kutoa pana upendo, lakini kila penye upendo pana kutoa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Motive is what? God's motive is what? Love. Love is not selfishness. Love is considering another. Iko sawa? Kwa nikiwa natoa ili milango yangu ifunguke, I'm not considering another. I'm doing investment. It is self-service. I'm saving myself by giving you. So I don't really love you. I love my job. I love my business. Iko sawa? Iko sawa? Yeah. The good news is you don't need to rob, to bribe God to help you. It's actually an insult to God. Every time you think, how can God help me? You think of money. Your God is an idol. Ambaye Mungu ni kama ATM, hakitoki kitu mpaka kiingie kitu. Umeelewa maana yake? Until you press, Mungu anasema, mwanangu nimesikia unataka hela. Umeingiza milioni 10. I gave you milioni 20. Hivi wewe mwenyewe, hem jifikirie kama mtu anajua wewe ni bandidu. Wewe hutoi. Wewe ni mkono mtupu wa lambwe. Anafanana, anatofautia vipi na askari wa barabarani unaopokea rushwa? Ambaye hakuachii mpaka utoe nini kitu, unachukua na nini, unaambatanisha, anasema ya, anakuambia ah, pita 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 pita. The same to God to many people. Why? Because they are learning wrongly about God's character. Mtu asipojua redemption hawezi kujua God's character. Mtu asipoelewa alichokifanya kazi Yesu kwamba ni free, he considered us, is out of love, hawezi kugrow kwenye love of God. That's very important. Okay.